Shirika la utafiti wa kilimo na ufugaji nchini na Wizara ya Mazingira na Mabadiliko ya Hali ya Anga zinashirikiana kubuni mbinu za kukabiliana na athari za kiangazi katika kaunti ya Kilifi. Akizungumza wakati wa mkutano wa kutoa uhamasisho kwa umma huko Mtwapa ambako walipanda miche 2,000 ya miti, katibu katika Wizara ya Mazingira na Mabadiliko ya Hali ya Anga Festus Ng'eno alisema kuwa wakazi wanafaa kuwa na uzoefu wa kupanda miti katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Kufuatia kiangazi cha muda mrefu, serikali inachukua hatua ya kuwakinga wananchi dhidi ya athari za hali duni ya anga katika nyakati za baadaye. Kwa nchi inayofahamika kwa kuwa na hali tofauti za anga, uwekezaji katika mimea inayohimili ukame umetajwa kuwa suluhu ya kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwenye baadhi ya sehemu kama vile kaunti ya Kilifi. Shirika la utafiti wa kilimo na ufugaji nchini limesema linanuia kuhakikisha kwamba wakulima wamejiandaa kukabiliana na hali yoyote hata baada ya msimu wa mvua za masika.
We actually classified over 1,000 technologies of KALRO for climate smartness, and this classification is looking at mitigation, adaptation, and productivity.
We will be advising you from time to time. We'll be issuing advisories so that we are all adequately prepared as we observe the season.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule alisema kuwa kuwapa wakulima uwezo wa eneo hilo kutasaidia pakubwa kuhakikisha eneo hilo lina chakula cha kutosha.
Hapa tunazidi kujizatiti kuambia wakulima wetu na wale watu wa mashinani waache kukata miti, maanake kwa ajili ya umaskini miti inakatwa kule wauze makaa, lakini tumeona imechangia pakubwa ya kwamba tuna uhaba wa mvua, na hilo ni jambo tunalichukua na tunaweza kuzungumza hata huko mashinani.
Ili kuhakikisha kwamba msimu ulioko wa mvua unaonufaisha kikamilifu, wakaazi wamehimizwa wapande miti ili kuimarisha rutuba ya eneo hilo kwa minajili ya ukuzaji mimea ya vyakula.
Kila mtu tu akipanda 30 trees per year, I'm told within the 10 years horizon that we plan, kila hiyo 15 billion tutakuwa tumehitimisha, and that helps us in terms of climate change mitigation and adaptation programs, ndio tuweze kupata mvua mzuri, tupate maji mingi na tuweze kupata chakula kwa watu wetu.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Ann Mburu.